Akipokea msaada wa magunia mahindi iliyotolewa na Jumuiya ya Hifadhi ya Wanyamapori ya Burunge, wakuu wa shule za msingi za Mbugwe na Magara wanaeleza msaada huo utakavyowasaidia.
Haya mahindi yanaenda kuwa ni msaada mkubwa kwa wale watoto, ukizingatia kwamba lengo kuu la mtoto kwenda shuleni ni kupata taaluma vizuri. Sasa na ili mtoto aweze kupata taaluma vizuri na shule iweze kufikia katika yale malengo ambayo inakuwa imejiwekea, basi ni lazima watoto wapate chakula, kwa sababu afya ya akili inategemea afya ya mwili. Lazima mtoto anapokuwa amepata chakula vizuri, basi hata na akili yake inakuwa ina uwezo wa kutulia darasani.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Hifadhi ya Wanyamapori Burunge Juhibu, Bwana Hamisi Juma, anaeleza lengo la kutoa msaada huo.
Kwa hiyo kama viongozi wa taasisi hii ikafika mahali tukaona tuiunge mkono serikali, kwa maana ya serikali inatoa fidia kwa jamii hizi, lakini sisi basi na sisi ifike mahali tutoe kitu kama mkono wa faraja, na huu mkono wa faraja hatuwezi kuutoa kwa watu wote. Tukaona kwanza tuanze na kidogo kwa shule za msingi, kwa maana kwamba tumetoa gunia 100 kwa shule za msingi zote zilizoko ndani ya vijiji wanachama, kwa maana watagawana gunia 100 hizo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Olasiti pamoja na katibu tawala wilaya Babati nao walikuwa na haya ya kusema.
Naishukuru Jumuiya ya Hifadhi ya Wanyamapori Burunge kwa kuona jitihada za kuwaunga wananchi hasa katika kipindi hiki cha njaa. Kwa mwaka huu hatujavuna kabisa, kutokana na hali ya hewa.
No, tunataka mahindi yaende kwa wanafunzi, sawa. Kwa hiyo haya kwa sababu yapo, tukiyapata yanatupa nafasi sisi kuendelea kupanga mipango mingine.